La ngapi na la ngapi?
Chekechea, awali, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba.
Mhm. Eh, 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 eh.
Form 1,
Form 1, form 2, form 3, form 4, form 5.
chuo, form 6, form 5.
Darasa la saba, mikono juu tuone. Darasa la saba.
Huyu
Aha, chekechea,
Janeti,
chekechea.
wewe
Wasiosoma mikono juu, ambao hawajaanza.
wasiosoma, John
Awali, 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 eh. Ambao hawajaanza kabisa wako wapi?
Haya, atajieleza vizuri mwenyewe, alafu hapa mwingine baba, karibu.
John
Asante sana.
Wetu ndio mama mkubwa pale, na mwingine tutajua kueleza yeye vizuri zaidi.
Sawa. Watoto hamjambo?
Hatujambo.
Mnaendeleaje?
Vizuri.
Mnacheza na kucheza kabisa.
Ndio.
Mnaona saa ngapi ile usiku? Mnaona saa ngapi?
Saa tatu.
Eh?
Saa 3.
Alafu mnaamka saa ngapi?
Saa
Saa 10 na
11:30.
11:30.
Ndio.
Baada hapo mnafanya nini? Baada ya usafi shuleni. Baadaye mnakimbia kimbia hivi, si ndio? Alikuwa anapiga ngoma yuko wapi? Mna mtaalamu wapi?
Silvester.
Alikuwa anapiga ngoma yuko wapi?
Magino.
Ah, sasa sawa. Sawa. Na kwanza nipongeze wale wanaowalea. Nimefurahi, wana nyuso nzuri, wanafurahi, wanaimba. Nawapongeza sana kwa utume huo wa kuwalea watoto wetu hawa. Hongereni sana. Si mnawapenda sana walimu wanaowafundisha na kuwalea sana.
Ndio. Ndio.
Tuwapigie makofi sasa. Yale ambayo tumefundishwa yale yenye mpango, mnayajua? Yenye mpango yale makofi. Unapiga pa pa pa. Alafu anasema pa pa. Alafu anasema pa. Unajua hiyo?
Ndio.
Unapiga matatu, unapiga mawili, unamalizia na moja kwa nguvu. Unaweza?
Ndio.
Karibu tu. Sasa vizuri. Mata naona tatu kwa polepole. Kama ulivyosema baba hapa, mimi naitwa Charles Feruzi, ni mwanajeshi. Sawa eh?
Ndio.
Mwanajeshi mshamuona?
Ndio.
Mlimuona wapi? Kwenye TV? Mlimuona wapi? Eh?
Kwenye TV hamuoni.
Anakujaga hapa eh? Sawa. Huyu ni mke wangu au watoto wangu hawa ambao nimekutana nao. Sawa sawa eh? Leo tumekuja kuwaoneni, kuona mnavyoendelea, mnavyocheza. Tumefurahi kwamba mnacheza vizuri na walimu wenu tumewaona wanaowalea. Sawa sawa eh?
Ndio.
Eh. Naamini mkitoka hapa kuna nidhamu ya kutosha, si ndio?
Ndio.
Si nidhamu ya kutosha?
Ndio.
Nani anaweza akatuongozea sala ya Baba yetu uliye mbinguni?
Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini
Haya, anayetaka kuwa padri? Aisee, kumbe mko wengi. Anayetaka kuwa sister? Haya, anayetaka kuwa mwalimu? Kwa hiyo wakati mnakuwa hivi, si ndio? Kila mtu aende na kipaji chake anachofikiri kuwa, si ndio? Si ndio eh?
Ndio.
Wewe una kitu chako kwamba mimi nikikua, ninaposoma shule hivi mpaka siku moja nije kuwa daktari, si ndio? Au nije kuwa mwanajeshi, au nije kuwa mwalimu, nije kuwa padri, nije kuwa sister, si ndio?
Eh?
Ndio.
Umeona yule anataka kuwa mwalimu yule. Umeona eh? Umeelewa eh? Kwa unavyokuwa hivi mnakwenda hivi na vipaji, mwalimu, mwanajeshi, sister, padri, nesi, hivyo. Sawa sawa eh? Engineer hivi. Sawa sawa? Kwa hiyo siku nikija hapa mtaniambia, si ndio hivyo eh? Sawa. Mama mlezi nadhani tumekuja kuwaona kama nilivyosema, na tutataka tupate walau baadhi ya yale mahitaji kidogo tuweze kusaidia watoto wetu hao waweze kukua vizuri na tuweze kuwaunga mkono mnachokifanya, jambo jema la kulea taifa. Maana msingi wa kusanya hawa, fikiria sasa kwenye akili, msingi wa kusanya walikuwa wapi? Tena ukianza kuimagine mwenyewe kwamba wasingekusanya kuletwa hapa wangekuwa wapi? Fikiria wangekuwa wapi? Tena kwa cha kuleta hapa na kuwalea hivi wanakuwa mpaka wanapata akili za kujua madarasa, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kwa hiyo nadhani wakati unazungumza tutakuwa tunawatoa kuhusu mapadri hapa, wataweza kutuambia na sisi tuungane na wengine ambao wanakuja kwa namna ya kusaidia na watoto wetu hao. Ndio maana nilikuwa nauliza anaweza kuja kuwa daktari huyu siku moja, anaweza kuchangia kidogo watoto hao. Ili kwa sababu watoto hawa ni wa taifa, watoto hawa ni wa wote. Mimi nasaidia tu, lakini ni wa kwangu, ni wa kwako, ni wa yule, ni wa yule. Utakishazaliwa kama hivi ni wa wote. Inatusaidia tu kutulea watoto hawa, ni wa kwetu wote. Na mimi nitatoa mchango wangu, tutawasiliana mimi na wewe. Lakini watoto tu, umesikia maelezo ya mama yenu eh?
Ndio.
Si mnampenda sana?
Ndio.
Sasa ukienda shuleni soma kwa bidii. Sawa sawa?
Ndio.
Yani soma kwa bidii kweli kweli, kwa sababu tunataka yeye malengo yake kwamba ifike mahali sasa na nyinyi mjitegemee, mfanye kazi zenu binafsi, si ndio? Kwa hiyo lazima mwanzie kusoma kuanzia chini huko chekechea awali. Sawa sawa eh? Sawa?
Ndio.
Kwanza mnalala, mmechoka eh? Mmechoka sana eh? Basi niimbie wimbo mmoja alafu niende sasa hivi niendelee kulala. Niimbie wimbo mmoja mfupi.
Na wenyewe tunawalea, tunaenda nao
Wamezaliwa siku moja na mama yao mmoja.
wote, ni mama yao moja na baba mmoja.
Kwa siku moja.